إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. ويقول سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. ويقول سبحانه: إن المتقين في جنات وعيون. وقال سبحانه: فاتقوا الله ما استطعتم. اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nianze kabisa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametupa uhai na kutupatia afya njema. Wapo wenzetu mbalimbali walitamani neema za namna hii ambazo mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutupatia neema ya afya. Wapo wenzetu mbalimbali wakiwa mahospitalini wakisubiria huduma za kimatibabu, na wengineo wamekata tamaa kabisa kuona wakati gani wanaweza wakapata shifaa ya haraka, bali wengine wanatamani aili ya kwamba waende katika maisha ya kabri. Lakini mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema hii ya afya, lakini mbali na hivyo akatujalia neema ya uhai. Wallahi yatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tunalo zaidi la kumshukuru Allah la kutujalia mimi na wewe kuwa ni mfuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahi hii ni neema kubwa, na hakuna neema kubwa kama ni neema ya kwamba mja wa Kiislamu anaenda kukutana na Allah siku ya Kiyama, alafu anakuwa na ndani ya dini ya Uislamu na ndani ya sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waman yabtaghi ghaira al-islam dina falan yuqbala minhu, na yeyote ambaye atakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa na dini nyingineyo isiyokuwa ya Uislamu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hatokubali dini ya namna hiyo kwa mja huyo. Ndugu yangu katika imani, nichukue fursa hii pia kumtakia ziada na rehma na amani kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa namna ya kipekee, namna gani alivyotoa jitihada za maksudi kuhakikisha umma unafikiwa na neno la la ilaha illa Allah. Wallahi, paka anaondoka ndani ya mgongo huu wa ardhi, hakuna mahala ambapo halijafika neno la la ilaha illa Allah. Wallahi, ndani ya bara la Afrika alimtuma Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu akiwa ni mwakilishi wake katika ardhi, katika nchi ya Ethiopia kuja kutamka neno la la ilaha illa Allah. Ndani ya hapo pia alipeleka maeneo mengine mbalimbali kufikisha neno la tukufu la Uislamu. Hii ni kuonesha mpaka anaondoka ndani ya mgongo huu wa ardhi hakuna mahala kokote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanya jitihada za maksudi za kufikisha neno tukufu la la ilaha illa Allah. Ndugu yangu katika imani, nikuashe pamoja na kuiasa nafsi yangu katika zoezi zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu mwenyewe alimpa taarifa mtumewe sallallahu alayhi wasallam, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni sana siku ambayo mtakayorejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unaondoka ndani ya mgongo wa ardhi unaelekea ndani ya maisha ya barzakh, maisha ya kabri, lakini kuna siku unaenda siku ya Kiyama kukutanishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapo ndipo mahala pagumu unapoambiwa ikra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Ikra kitabaka, soma kitabu chako, Ndipo pale yule ambaye aliyomuasi Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya laitani lam uta kitabia, laiti kwamba nisingepokea kitabu changu, walam adri ma hisabia, wallahi nisingejua kitu chochote, wallahi nisingetambua chochote kinachoendelea ndani ya maisha yangu. Haya yote ni kwa sababu gani? Aliishi maisha ambayo hayakutakiwa aishi nayo, na hatimaye anaenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu anakutana na Allah, anakutana na yale ambayo aliyoyafanya nyuma. Kuna siku aliiba, kuna siku alikopa pale, kumbe alikopa kwa sababu maalumu nyinginezo, lakini kuna siku alienda kumuua mtu, kuna siku alifanya hivi. Sasa anaambiwa ikra kitabaka, soma kitabu chako leo, ndicho kitachokukomboa. Alafu anaambiwa sasa haya yaliyomo ndiyo yatakufikisha mahala ambapo unatakiwa kwenda. Anasema wala laitani lam uta kitabia, laiti kwamba nisingepokea kitabu changu, wallahi thumma wabillahi walam adri ma hisabia, nisingetambua mimi nakwenda wapi au naelekea wapi. Yote haya alishindwa kufahamu. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Niwaombe Waislamu, niwatake ndugu zangu, twendeni tukamche Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah ndiyo mafanikio ya hapa tulipo na kule ambapo tunaelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumo ndani ya Dhulqa'da, katika ile miezi mitukufu aliyoieleza Allah subhanahu wa ta'ala, katika ile miezi minne, miongoni mwayo katika hiyo minne ni hii Dhulqa'da tuliyokuwa nao, alafu tuna Dhulhijja tunauelekea, tuna Muharram tunauelekea. Miezi hii yote mitatu iliyofuatana wallahi ni miezi mitukufu aliyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawaambia Waislamu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musije mkazidhulumu nafsi zenu. Ndugu yangu katika imani, hili ni angalizo alilolitoa Allah kututaka sisi Waislamu, kuutaka umma huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhakikisha wasiingie katika eneo lolote la dhulma. Ni eneo ambalo hatarishi sana, ndugu zangu katika imani, watukufu katika imani. Kupitia hilo nipende kuisema aya za Allah subhanahu wa ta'ala, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Wa qala subhanahu al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allahu akbar. Wallahi, aya hizi ndizo ambazo tutaishi nazo katika khutba yetu ya leo. Aya ya kwanza iliyomo ndani ya sura hii, Surati An-Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Lakini aya nyingine, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Aya hizi mbili zinabeba tafsiri ya maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anaambiwa ya kwamba idha jaa nasrullahi wal fathu, endapo utapokujia ushindi lakini na nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utawaona watu wakiingia ndani ya dini ya Allah makundi kwa makundi, watu wa mbali wanaunga mkono, watu wa huku wanakuja, wote hawa wanatamka la ilaha illa Allah. Ukiona hali hiyo, ya Rasulullah, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, ebu msabihi Mola wako, ebu mdhukuru Allah, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hilo, wastaghfiru, muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kana tawwaba, kwani hilo au jambo hilo ni tafsiri ya wazi kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kutoa msamaha, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe madhambi ya waja wake. Allahu akbar. Wallahi, aya hii, sura hii ilivyoteremka ndani ya ayamu tashrik, ayamu tashrik, zile siku ambazo Waislamu wanachinja thani, siku ya pili ya kuchinja, sura hii inateremka, idha jaa nasrullahi wal fathu.
Tumo ndani ya Dhulqa'da, tunaelekea Dhulhijja, ambapo ndio kuna siku tatu hizi ayamu tashrik, siku nne hizi za ayamu tashrik ambazo watu wanatakiwa wachinje. Wallahi ndio inashuka sura hii, inashuka sura hii. Watu wote walitatizika, walishindwa kuielewa. Siku moja Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alimchukua Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma jamia, akaenda kukaa na wazee wa Badri walioshiriki vita vya Badri. Wakaanza kumlaumu, huyu mbona anakuja na mtoto mdogo, mtoto wa miaka 9, mtoto wa miaka 10, hapitilizi hata miaka 12 hajafikisha. Anawaambia, kwa nini unakuja naye hapa ndani ya kikao hichi? Allahu akbar. Akawauliza, mnafahamu vipi aya ya Mwenyezi Mungu, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja ila akhiri sura. Mmeielewaje aya hii na sura hii? Wallahi kila mmoja alitoa mtazamo wake. Akamuuliza Ibn Abbas, je, ndivyo ilivyo maana yake wasemavyo? Akasema hapana, hadha ajalu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hadha ajalu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wallahi sura hii ni taarifa ya kifo cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ndicho ninachozungumza siku ya leo, wafatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sura hii ilikuwa inatoa taarifa ya kuondokewa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Umma unampoteza kiumbe mtukufu, kiumbe ambaye mwenye thamani, mwenye kila heshima na taadhima ndani ya mgongo wa ardhi, anaondoka ndani ya ulimwengu huu na kwenda maisha mengine. Qur'ani inakuja kumwarifu, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Wallahi sura hii ndiyo taarifa ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hatunaye muda mfupi kuanzia hivi sasa. Subhanallah. Sasa kabla ya kueleza kifo cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nipende kueleza viashiria ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajafikiwa na umauti, vilikuja viashiria mbalimbali ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam muda wowote kuanzia sasa hatakuwepo naye ndani ya mgongo huu wa ardhi. Nukta ya kwanza, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alimuaga Muadh ibn Jabal kwa kumwambia ya kwamba unaelekea Yemeni, la'allaka tamurru bimasjidi hadha, huenda utaporudi utapita ndani ya msikiti wangu huu wa Madina, wa kabri, lakini pia utalikuta ndani yake kabri langu. Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu anaambiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba unaenda huko Yemeni uendapo, lakini utaporudi, la'allaka tamurru bimasjidi hadha, huenda utaporudi utapita ndani ya msikiti wangu huu, lakini fahamu pia wa kabri, lakini pia utalikuta kabri langu. Subhanallah. Fabaka Muadh radhiyallahu anhu, Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu analia khash'an lifiraki rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu anahofia tayari mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hatomkuta ataporudi, hatomkuta tena, atakuta tu mazingira mengine, mtume hayupo ndani ya mgongo wa ardhi. Hii ni ishara ya kwanza, ina tafsiri ya kwamba mtume kuanzia sasa hatakuwepo naye tena ndani ya mgongo wa ardhi. Allahu akbar. Hii ni ishara moja, lakini ishara ya pili, siku moja alienda kutembelea masjidi nani? Alienda kutembelea wale mashahidi waliofariki ndani ya tukio la Uhudi, na aliwasalia sala maalum kwa kuwaombea dua. Alafu baada ya pale alirudi ndani ya mimbar kuwaeleza Waislamu na kuwapa nasaha mbalimbali, na pamoja na hayo akawaambia, alaikum bil ansar, Jukumu lenu kuwa pamoja na maansar waliomsapoti Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ni ishara ya pili ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kuanzia sasa hatakuwepo naye tena ndani ya mgongo wa ardhi. Lakini haikuwa hapo pia, wallahi alifika wakati fulani usiku, katikati mwa usiku alitoka, alienda katika eneo la Baqi walipozikwa masahaba wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndipo alipozikwa Mama Khadijata radhiyallahu anha. Anaenda anafanya ziara maalum wakati wa usiku, fi muntasafi llail. Wallahi alienda akawaombea dua, na baada ya kuwaombea dua akawabashiria, inna bikum lahikun, sisi na nyinyi tutakutana kuanzia sasa, wakati wowote tutakutana na nyinyi. Subhanallah. Hii ni tafsiri ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam muda mfupi kuanzia sasa ataondoka ndani ya mgongo wa ardhi, anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi siku moja baada tu ya kurudi pale, hazijapita siku kadhaa, alienda kumzika mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alienda kuwasali kumzika mmoja wa masahaba wake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika eneo la Baqi. Wallahi tangia aliporudi katika mazishi hapo ndipo maradhi yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yanamuanza ndani ya mwezi 11 ndani ya Safar. Tazama, ametoka ndani ya hija akiwaambia isma'u wa'u, nisikilizeni, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, huenda hatutakutana tena baada ya mwaka huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaaga Waislamu fi hijjatil wada'i, katika hija aliyowaaga Waislamu wote. Tazama, anatoka ndani ya hija ndani ya mwezi mfungo tatu Muharram, Safar, 13, 11, maradhi yanamwanza mara tu ya kurudi ndani ya kwamba kumsindikiza mmoja wa masahaba wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Akaanza kuugulia machungu ya maradhi, lakini pamoja na hayo yote alikuwa akikumbuka sumu ambaye aliitumia, alilishwa na mama mmoja wa Kiyahudi, lengo ameweze kumuua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakadha a'da'ul Islam, hakadha a'da'ul Islam dhidda Rasulillah wa dhidda al-Islam. Hivi ndivyo walivyokuwa maadui wa Uislamu na maadui wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sumu ile ilimuathiri mpaka inafika wakati wake wa ahirini wa maisha, anakumbuka sumu ambaye aliweza kulishwa na mama huyu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaanza maradhi yake hayo. Maradhi yale yanamuanza, anamwita mtoto wake Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, anamwita, anamnong'onezea, anampa maneno ya siri. Subhanallah. Neno la kwanza baada ya kuambiwa, Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam alilia, machozi yanamtoka, lakini baadaye akampa neno la pili la siri. Hatimaye Fatima binti Rasulillah alionekana anafurahi. Subhanallah. Baadaye mama Aisha radhiyallahu anha anamuuliza, mboni tumekuona wewe na baba yako anakunong'onezea jambo, lakini ukaonekana unalia, baadaye ukaonekana unacheka. Anasema ya kwamba alinambia neno la kwanza kwamba maradhi haya anayougua ndio maradhi atakayomuondoa ndani ya mgongo wa ardhi. Subhanallah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Lakini pamoja na hayo kunambia hayo, akanambia pia katika familia yangu baada ya mimi kuondoka atakayefuata ni wewe Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wallahi alifurahi sana Fatima, alifurahishwa na maneno haya, alilia kuondokewa na baba yake, alifurahishwa kuambiwa baada ya baba yake anayofuatia ni yeye. Subhanallah.
Alafu baada ya pale akamwambia, wewe ndiyo sayyida nisail alamin, wewe ndiyo mama katika wanawake wote, wewe ndiyo mama utakayekuwa ni bwana mkubwa wao. La haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu katika imani, nimependa kuziishiria ishara kabla ya kifo cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa nini nimekigusa kifo cha bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tumo ndani ya Dhulqa'da, tumo ndani ya Dhulqa'da, mwezi wa mfungo pili, alafu unaofuata ni mwezi wa mfungo tatu, ambapo ndio mwezi ambao aliwaaga Waislamu, na baada ya hapo ndipo kifo cha bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kilitokea. Nini nakusudia Muislamu mwenzangu? Hebu tujikumbushe kupitia matukio haya. Hebu tujikumbushe kupitia matukio haya Allah alipotuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, musije mukazidhulumu nafsi zenu. Kipindi kama hichi, ndugu zangu katika imani, wallahi kipindi kama hichi mtume wetu aliwaaga Waislamu aliyeelekea katika ulimwengu mwingine. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kusikia mambo na kuweza kuyafanyia kazi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillah wa kafa wa ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum 'inda rabbikum takhtasimun. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billah. Wa qala sha'ir innal mauta ma akhta'a al-fata laqad tiwa lil murkha wa thanayahu bil yadi. Wa qala sha'ir kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadba mahmudu. Ndugu zangu katika imani, nipende kuwasilisha shukurani zangu za dhati kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia ziada na rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni waasi Waislamu katika zoezi zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatutatoka ndani ya mwendelezo wa khutba yetu ya kwanza ambayo tumesema itagusa ndani ya aya mbili, idha jaa nasrullahi wal fathu, na pia tukasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Lakini aya hizi zilikuwa zinaeleza wafatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kifo cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini haya tunayazungumza? Tunaelekea walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Wale ambao Allah aliyowajalia riziki mbalimbali wanajiandaa kuelekea katika ibada ya hija. Ndani ya hija hiyo ndiyo kuna tukio adhimu lililotokea la Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwaaga Waislamu kuwa kipindi cha mwaka ujao hatutakuwa naye tena mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tuna mengi tuliyoyafanya katika maisha yetu. Kila mmoja amechagua maisha yake ya kuishi. Wapo ambao mpaka leo wanaishi maisha yao ya dhulma. Wallahi, anaiba, anapora mali za watu mbalimbali, alafu ndivyo anasomesha watoto wake, lakini ndiyo maisha yake ameingia katika riba. Mpaka leo ameingia pembejeo, amekopa mikopo ya riba, ameingia kulima biashara yake ya kilimo, biashara ya riba, lakini ndio watoto wake anawasomesha ndani ya riba. Ndugu yangu Muislamu, unaishi maisha haya ya riba, maisha ya haramu. Allah anakwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, usidhulumu nafsi yako. Unafahamu leo na kesho utakuwa wapi? Innal mauta ma akhta alfata lakatiwa lilmurkha wa thanayahu biliyadi. Unajuaje kitabu chako mbele ya Allah unaenda kukipokea vipi? Kwamba biyamini au bishimali, utapokea mkono wa kulia au utakipokea kitabu chako mkono wa kushoto? Utasema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mpaka leo familia yako haisali, Ufikiria kwamba una wajibu wa kuwaelekeza watoto wangu wasali, lakini mpaka leo haujashika kitabu cha Allah uingie darasani kusoma Qur'ani, umhamasishe kijana asome Qur'ani. Mpaka leo vijana wanaishi mitaani. Lakini pia tumeona matukio mbalimbali ya kikatili na ya kinyama yakiendelea ndani ya umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Mara ngapi tumewasikia vijana wakijiita watoto wa Ibilisi? Mara ngapi tumesikia vijana wakijiita ya kwamba ya wao ndiyo panyarodi, wanawaathiri watu maisha yao, wanaathiri uchumi wao, wanaathiri sekta zao mbalimbali. Leo wapo duniani wamefikiria ya kwamba ndani ya kipindi kama hichi wanatakiwa waishi namna gani? Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Leo anampora mwenzake, lakini kuna kesho ambapo malakul mauti anaagizwa na Allah, nenda kwa fulani kachukue amana yangu. Subhanallah, anakuja malakul mauti, anakuja kuchukua amana. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Waltafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhin almasaq. Wallahi, yule mja mwema anaelekezwa, amana inatoka ya roho yake, anaambiwa tazama shimo la moto wa Jahannam. Hadha mawaka, haya ndiyo mafikio yako, ulitakiwa ufikie pale. Kad abdalaka Allah, Allah amekubadilishia, hivi sasa unaelekea katika pepo yake Allah subhanahu. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, tujalie miongoni mwa hao wale ambao wataelekezwa ya kwamba mulitakiwa ufike hapa katika madhila, lakini unaelekea katika rahmatillah, katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule aliyomuovu, aliyomuasi Allah, anaelekezwa ya kwamba angalia kule, waltafati saqu bisaq, anaonesha pepo ya Allah, anaonesha rehema za Allah, ulitakiwa ufike kule, lakini kwa haya uliyoyafanya, kadi abdalaka Allah, Allah amekubadilisha, unaenda huku, unaenda kuingia katika moto wa Jahannam. La hawla wala quwwata illa billah. Innal mauta ma aqta alfata lakatiwali almurkha wa thanayahu bilyadi. Wallahi, kifo kwetu sisi kana kwamba mchungaji anachunga wanyama, muda wote anapomtaka mnyama yule huwa anamvuta kamba, na hapo hapo mnyama anageuka kuelekea anapohitajia mchungaji. Ndivyo kifo kilivyo kwetu ndugu zanguni. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala kwetu yupo karibu zaidi kuliko hii mishipa ya shingo ambayo tuliyopo mbele yetu ndugu zangu. Lakini pia usijidanganye kwa afya uliyokuwa nayo. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadbaa mahmulu. Kwa kadri ya siku unavyoishi kuwa ni salama, unaenda unafanya michezo, unafanya shughuli zako mbalimbali, hata siku moja hujapatapo kuugua. Lakini tambua kuna siku watatu wakukubeba katika jeneza, wanakupeleka ndani ya ardhi, wanaenda kukuweka ndugu yangu katika imani. Unafikiria kifo cha mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahi, mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wasallam inafika mpaka siku ya mwisho anauaga ulimwengu. Subhanallah, Allahu akbar. Wallahi, mama Aisha radhiyallahu anha anampelekea sikio, maanake sauti yake ilikuwa ya chini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Neno la kwake analisikia, maa alladhina an'ama Allahu minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. Allah akasema, Allahumma ighfir li wa alhiqni bisalihin. Allahumma ighfir li, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe, wa alhiqni bisalihin, niunganishe na wale wema katika pepo yako Allah subhanahu wa ta'ala. Neno lake la mwisho mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wapo ambao leo wanakufa wanaputika. Subhanallah, yauma tashkhasu al-absar, yauma tashkhasu al-absar Watu macho yanawatoka, wanapuputika. Mara ngapi tumeona ndugu zetu wanafariki ndani ya vitanda, wanarukaruka, wengine wanataabika kabisa. Mtu anaambiwa tamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wallahi neno hili linakuwa ni gumu, haliwezi hata siku moja. Kwa nini? Hakuishi ndani ya maisha aliyoishi mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, sitaraji ya kwamba ya Allah situpe mitihani ya namna hiyo. Allah atupe taufiki ya kuishi ndani ya taa yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwani huko tunapokwenda ni pabaya. Sheitani anatutaka mahala sipo, kama tulipozungumza nyakati tofauti, rabbana ma atghaituhu walakin kana fi dhalalin ba'id. Ndugu zangu katika kifo cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kiwe ni darsa kwetu. Mtume alipofika ndani ya Dhulhijja aliwaaga Waislamu na kufika Rabiul Awwali ndipo anakutana na umauti wake na kuwaga mgongo huu wa ardhi. Lakini Mtume alienda katika Firdausi nuzula. Ndugu yangu katika imani, umefikiria kesho yako, umefikiria leo yako, umefikiria jana yako, umefikiria kesho kutwa yako, nini utafika, utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Umefikiria hayo? Umeyafikiria maisha yako kwamba mimi 2020 nitakuwemo mwanzo mpaka mwisho, au umefikiria ya kwamba na mikakati 2040 nijenge nyumba, 2000 na kadha nitanunua shamba fulani, 2000? Una mikakati mbalimbali, lakini uliweka mkakati ya kwamba yawezekana kesho mimi simo ndani ya mgongo wa ardhi, nini namwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kusikia mambo na kuweza kuyafanyia kazi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا دينا إلا قضيته. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن.